Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya mtu ambaye amekuwa akiwaandama sana CCM, lakini pia akiwa anamwandama sana Zitto Kabwe ni Kigogo 2014. Kigogo anaiandama sana CCM pamoja na Zitto Kabwe. Sasa hapa katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaposti picha ya Zitto Kabwe, lakini pia kaposti picha ya Baba Levo na kuandika ujumbe mzito. Kaandika ujumbe gani nitakwenda kukusomea hapa. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, wacha ninukuu na kuyasoma maneno ambayo kayaandika Kigogo 2014. Kaandika hivi na nukuu: Sintoshangaa kuona kijana aliyetaka kumzalia bosi wake anamsumbua Zitto pale Kigoma. Hii yote ni mifumo ambayo imeandaliwa na Zitto mwenyewe. Vuta pita kipindi cha miaka 5 au 7 nyuma, kabla watu hawajatambua udalali wa Zitto kwenye siasa. Walikuwa na imani naye kubwa, kumbe yeye akitoka jikoni analala sebreni. Sidhani kama atakuwa na uhakika anaokuaga nao kwenye kila uchaguzi. Lakini pia bado akili za CCM zitakuwa ni mbovu. Wajumbe watakuwa watu wapuuzi sana. Kama kweli mji kama Kigoma utaongozwa na chawa, ukaongozwe na mtu akipewa pesa anajisikia kuzaa, hii itakuwa dharau sana kwa watu wa Kigoma. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Kwa maana yake hapa ameweza kumchamba Zitto, lakini pia akamchamba Baba Levo. Sasa hapa ni vita kati ya Zitto Kabwe na Baba Levo, lakini kimsingi tu Zitto Kabwe pamoja na Baba Levo, Zitto ni mzani mkubwa sana. Zitto yuko mbali sana kisiasa kuliko Baba Levo. Sasa Kigoma mjini trip hii ni Zitto na Baba Levo. Wewe unahisi ni nani anaweza kapita? Lakini pia hiki ambacho amekizungumza ama amekiandika Kigogo 2014, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.